Anza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Yes, ni time nyingine tena tunakutana Jicho la Uswazi, sehemu salama kabisa ambayo unaenda kufahamu kile kingine kinachohusu entertainment ya Tanzania. Sisi ni wanauswazi bwana, kwa hiyo tunaangaza kile ambacho kinawahusu wanauswazi wengi ambao tunaamini pia ndio wanaotoa support kubwa kwenye muziki wa Bongo Flava. Exclusive interview nyingine tukikutana na Blaza Pasha way back in the time kwenye game ya Bongo Flava. Si vibaya kumpenda mtoto Idaya. Mi naitwa Isco Mswazi, respect kwako Maniga Draco behind the camera. Tunakwenda kupiga story nyingi na brother Pasha. Brother Pasha, mambo vipi?
Yes, safi kabisa, niambie.
Poa bro.
Yaani niko safi kama yes, ya kitambo sana lakini niko kama kawaida kama unavyoniona na afya ya kutosha.
Tambo sana.
Yes, ndio hivyo.
Okay, tunazungumza mambo mengi yanayohusu muziki wa Bongo Flava na muziki wako kwa ujumla. Tuanzie kwenye ngoma yako ya Kama Yote ambayo nadhani ndio ngoma yako ya mwisho ulio release. Impact ya ngoma hii ipoje mpaka sasa hivi?
Kiukweli sio mbaya kwa sababu nilikuwa nimekaa kimya muda mrefu na ukiangalia hapa pana wimbi la wasanii wengi ambao wametoka au wamekuja wakati mimi niko kimya, kwa hiyo wamekamata mashabiki wengi wengi. Kwa hiyo kwa kutoa mimi ngoma yangu kwa jinsi tu ilivyopokelewa kiasi fulani, mimi kwangu naona ni vizuri, sio mbaya. Yes, kwa hiyo mapokeo yake ni mazuri, sio mabaya, na hata sehemu ambayo nikienda kufanya show watu wanahitaji nipige ngoma mpya, kwa maana imeshawafikia raia. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kizuri, naona yeah, sio mbaya. Yeah.
Okay, idea ya ngoma hii pia ipoje?
Idea ya ngoma hii kusema kweli, nilipata studio. Nilikuwa niko na Sulesh studio, akawa amepiga ile beat ya ngoma yangu kama yote, nikaipenda. Kwa hiyo nikaanza kuiandikia pale pale. Ya, na nikapenda kutumia neno kama yote kwa sababu ndo ambalo sasa liko kwenye chati, kama yote kama vyote, si unajua. Kwa hiyo nikaona nikitumia huu msemo nitawakamata vijana wengi. Unajua mimi kidogo na siku nyingi kidogo kwenye game. Kwa hiyo kizazi changu kile ambacho nilikuwa niko nao sambamba, saizi wengine washakuwa na mafamilia, saizi wengine hawaendi club na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vijana lazima uende nao kulingana vile wanavyotaka. Kwa hiyo nikaona ni kineno kama yote, na ni kweli neno limwagusa, yes, kwa sababu kilitamka tu mtu anataka pata hamu ya kusikiliza nini kilichopo ndani. Yeah.
Okay, impact ya ngoma hii ni kubwa sana kutoka kwa Pasha. Umekaa kimya kidogo kwenye game, lakini pia mafans wamekuwa wakikusumbua sana kwenye Instagram yako pia pale wanakuulizia nini sababu ya kukaa kimya.
Aisee, kimya changu kimekuwa na mambo mengi. Kwanza wakati naanza game sikufanya kama niko kama kazi. Wengi wasanii wa siku nyingi tulikuwa tunafanya mziki kama tu ni kitu ambacho tu naona ni talent yako na unakipenda. Kwa hiyo wengi hatukuingia vizuri. Hatukuingia vizuri kwenye game. Kwa hiyo hata mimi nilipita katika tuseme daraja hilo la watu ambao tukuingia vizuri kwenye game, japokuwa tulipata mashabiki wengi na nilifanikiwa kutoa album, lakini baada ya kutoa album ndo nikaona kumbe hii inaweza ikawa kazi yangu kubwa kwa sababu inaingiza pesa na vitu kama hivyo. So ikahitaji nitulie, nijipange. Management yangu ambayo nilikuwa nafanya nayo kazi nikaachana nayo baada ya kuona kuna vitu fulani havikukaa sawa, nikawa nasimama mwenyewe. Lakini unajua katika maisha huwezi kufanya tu kitu kimoja, kwa maana ukiona labda mziki utakuzingua unakuwa na plan B. So ikanilazimu nikae pembeni kidogo kwenye mziki nifanye masuala yangu mengine ya kibiashara. So nikawa na business zingine hizo sasa ndo zikanifanya niweze kuwa kimya kwa muda mrefu. Lakini ukimya ambao ulikuwepo ni kwamba sikuwa natoa kazi zangu kwenye media, ina maana radio, TV, lakini kitu ambacho nilikuwa nafanya kuhusiana na muziki, ina maana nilikuwa na record, lakini pia nilikuwa nafanya show. Yes, kama kawaida. Yeah.
Okay, umekaa kimya kidogo kwenye game. Kwa muda ambao umekaa kimya, pengine utakuwa kuna kitu umejifunza kwenye game ya Bongo Flava na umekiona kwamba mziki labda umebadilika au umerudi nyuma. Game ya Bongo Flava kwa sasa hivi unaionaje Pasha?
Yaani kwanza sasa hivi imekuwa tamu zaidi. Yaani sasa hivi naona imekuwa tamu zaidi kuliko kipindi cha nyuma. Kwa maana kwamba vitu kama hivi vya TV online zamani ilikuwa haviko, unajua unategemea tu radio labda ziko mbili ambazo ndo zinaweza kupiga Bongo Flava au labda TV moja. Kwa hiyo wote mnagombania hapo hapo. Lakini sasa hivi imekuwa ni rahisi kusambaza kazi, rahisi kusikika. Ukiwa na kitu kizuri tu watu wanakupokea kwa sababu njia za kupitisha kazi yako ziko nyingi. Kwa hiyo naona vitu vingi vimebadilika na game size imekuwa tamu zaidi. Wasanii wamekuwa wengi. Alafu usahau kitu kingine, sasa watu wanapata hela. Wanapata hela. Unajua zamani shows zilikuwa ni hela mbuzi tu, unajua watu wanakuchukulia msanii bwana. Msanii ni mtu ambaye kama ambaye Yaani ameshindwa maisha, yani amekosa kitu cha kufanya, ameingia kwenye muziki. Kwa hiyo watu hata mapromota alikuwa anaona huyu msanii nikimchukua nikimpeleka kwenye show, nimlaza hoteli nzuri, nimempandisha ndege, nimempa hela mbuzi fulani, nimtafutia demu ikiwezekana au bia kidogo na vitu kama hivyo. Yes, lakini sasa hivi imekuwa ni biashara kubwa na watu wanapata hela. Kwa hiyo game sasa iko patamu sana. Mabadiliko nimeyapenda na nimevutiwa nayo, ndio maana nimeamua sasa nirudi kwenye game. Yeah.
Kuna wasanii wengi ambao wameingia kwenye game, nadhani kwa kipindi ambacho wao wanazaliwa Pasha alikuwepo kwenye game, na sasa hivi wao wapo kwenye game ya Bongo Flava wanafanya muziki pia. Kwa mwaka 2018, 2017, miaka miwili ambao Pasha alikuwa kimya kidogo, msanii gani yeye Pasha amemuona kama kijana ambaye ameingia kwenye game ya Bongo Flava mwenye nguvu kubwa ya ushawishi kwa vijana wengine?
Wasanii wako wengi, wako wengi. Yaani wengi wanafanya vizuri, lakini naona Harmonize anafanya vizuri sana. Yeah, wengi yaani wengi tu wako wengi, lakini wasanii wengi ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi na wakubali na naona wana kitu ndani yao. Mmoja hapo ni huyo, lakini yuko nani, Billnass namkubali, michano yake ni mjanja mjanja fulani, naye anabadilika badilika. So wako wengi sana. Yeah.
Harmonize pamoja na Billnass, ushafikiria kufanya nao collab?
Unajua sisi katika mziki watu mnafanya kazi kuna inategemeana. Otherwise kama mziki wake na kwako mkiuchanganya unaweza kuleta kitu fulani kizuri. Kwa hiyo inaweza kukufanya mtu ufanye naye collab, lakini pia inategemea na ukaribu wenu, unajua, yes, kwamba mnaweza mkazungumza biashara vizuri, mkasikilizana, mkaelewana, mkaona nikifanya kitu italeta tija kwangu au isilete tija. Kwa hiyo wazo hilo litakapokuja nitafanya nao, lakini kwa sasa hivi bado hicho kitu hakijakuja, lakini siku za mbeleni Mungu akijalia inshallah naweza nikafanya nao.
Okay, tumefunga mwaka 2018 na kama yote plani sasa kwa mwaka 2019 kutoka kwa Pasha zipoje?
Alright, plani ziko nyingi sana kwa sababu before mwaka hauja, kwa sababu nimetoa kama yote nadhani kama tarehe 30 hivi mwezi wa 10. Nilikuwa nimetaka niachie ngoma nyingine kabla mwaka hujapinduka, lakini unajua kile unachokipanga na Mungu anapanga la kwake. So nikaona sio mbaya. Kwa hiyo ngoma ziko nyingi na video tayari ziko kama 3 ndani tayari. Kiukweli ni ngoma kali na mashabiki watazipenda sana. Kwa hiyo nachoambia 2019 itakuwa ni nzuri kwangu na mashabiki watafurahi sana vitu vizuri kutoka kwangu. Kwa hiyo ngoma zinakuja, wakati mkawakula wasubiri kazi. Yeah.
Mashabiki ambao mnampenda Pasha, mkae msubiri muone vitu vingi kutoka kwake. Wale ambao mlimsupport Pasha kutoka kwenye Niso, Hidaya, muendelee kumsikilizia Pasha na kumpa support pia ya kutosha. Pasha, umekuwa ni msanii ambaye umekuwa muda mrefu kwenye game ya Bongo Flava, lakini sasa hivi tunaona kunaibuka maneno kwamba wasanii wengi wa zamani wanalalamika kwamba game ya siku hizi imekuwa kama game ya fitna. Wasanii wa zamani wanakuwa wanabaniwa nafasi, hawapewi support na nini. Hii ipoje pia kwa upande wa Pasha?
Mimi nadhani ni kwamba kitu ambacho kipo ni kwamba ukifanya kitu kizuri watu watakipokea. Lakini ifahamike hii ni biashara. Biashara tena biashara kubwa sana. Biashara yote ikosi fitina. Yaani hata muuza mangi na yaani mangi unakuta labda maduka mawili matatu mpangana, lakini kila mtu ana ujanja wake wa biashara, ushindani, huyu anamchukia huyu, huyu anatia fitina kule, ukienda kule vitu vyake vime expire bwana, njoo dukani kwangu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ni biashara, kila mtu anavuta upande wake. Na game imekuwa tight kwa sababu ni kama nilivyokuambia mwanzo, watu wanapata pesa. Kwa hiyo wasanii wa zamani kulalamika wakati mwingine ni sawa, wakati mwingine sio sawa. Inategemea na msanii katika mazingira gani. Wako wengine ambao wanalalamika, wanaona kweli wanabaniwa, labda kuna watu walishafanya nao biashara kipindi cha nyuma, wakaja wakakwazana nao, sasa wakitaka kufanya tena biashara wale watu hawako tayari. Kwa hiyo wanaona kama wanabaniwa. Lakini kiukweli biashara yote haikosekani ushindani na changamoto zinakuwa katika kazi. Kikubwa ni kupambana tu na kuangalia game inataka nini, watu wanataka nini, watu gani sahihi wa kufanya nao kazi, vitu vinakwenda. Yeah.
Sio. Cha mwisho pengine brother Pasha, sasa hivi pia kumekuwa na ongezeko la matamasha ya kimuziki. Kipindi kile mmefanya muziki, mmefanikiwa kupenya, lakini tamasha lilikuwa moja tu ambalo lilikuwa kubwa linafahamika. Sasa hivi tunazungumza hapo matamasha takriban matatu manne makubwa. Pengine nafasi sasa ya wasanii kupata kile ambacho wanakitamani kukipata kwenye muziki, nadhani pia ni masuala ya kimaslahi, ipoje pia kwa sasa hivi?
Kiukweli kwanza ni jambo zuri, ni jambo zuri. Unajua hata kipindi cha nyuma wakati album zinatoka za wasanii, wasanii wengi walikuwa wanalalamika kwamba wasambazaji ni wachache. Wasambazaji walikuwa nadhani kama ni wawili tu hivyo ndio walikuwa wanasambaza. Kwa hiyo walikuwa wana uwezo wao kupanga Bei yao wanavyotaka, na wewe huna ujanja kwa sababu huna kwa kukimbilia. Ni kama vile unavyoona tu mitandao ya simu, ni kwamba wewe unatumia mtandao fulani, umeona mtandao mwingine anashusha bei kwa ajili ya nini? Avutie kule, anaweka promotion nyingi na ofa nyingi ili uende kule. Kwa hiyo matamasha makubwa yakiwa mengi, basi maslahi yatakuwa mengi, kwa sababu kila mtu atataka kumchukua msanii mzuri aende naye kwenye tamasha lake ili tamasha lake liweze kufanya, liweze kufana. Kwa hiyo itakuwa ni neema kwa sisi wasanii. Yes, kwa hiyo unaona ni jambo zuri sana, na matamasha yazidi kuongezeka tu. Yaani yazidi kuongezeka yawe mengi. Yaani wasanii tu busy mwaka mzima tunapiga show. Yeah.
Releasing ya ngoma nyingine sasa ya mwaka 2019 kutoka kwa Pasha lini sasa mafansi wako, hebu ambie.
I say Mungu akipenda ni mwezi wa pili naachia kazi mpya. Na ni kali sana. Unajua wakati mwingine mimi huwa nikikaa na nyimbo zangu nyumbani nakaa nazisikiza nasema, sasa hizi ngoma zote kali, nitoe ipi niache ipi? Mpaka watu zinanichanganya. Inabidi niite washikaji tu, jamani tusikizeni ngoma hizi. Mnaonaje ipi iende ipi ibaki? Kwa hiyo ngoma ziko nyingi sana na mipango ni mwezi wa pili naachia kazi nyingine, na kutokea hapo ina maana ngoma zitakuwa zinadondoka tu. Kama nilivyokuambia na video tatu ziko ndani tayari. Ila bado sisi sijaamua kuziachia rasmi. Kwa hiyo mwezi wa pili tunaenda nao sawa. Huu mwezi wa kwanza tunaacha kwanza watu kwanza vichwa vinawauma, unajua wametumia pesa sana kipindi cha likizo hapa, masikukuu, ada hizi na nini. Kwa hiyo tutawachanganya. Mwezi wa pili tutakuja sasa kuachia kazi, tupoze vichwa vyao, au sio bwana?
Tumefahamu mambo mengi sana yanayohusu muziki wa Brother Pasha. Mwezi wa pili atarelease ngoma yake nyingine kwa ajili yenu mafansi wake ambao mlimpa support ya kutosha kipindi cha Niso, kipindi cha Hidaya, anarudi back to back. Cha muhimu sana ni kuendelea kumpa support na kuendelea pia kusis na YouTube channel ya Jicholauswazi ili uweze kupata zile update nyingi zinazohusu entertainment ya Tanzania. Nimwachie mic Brother Pasha atukumbushe kidogo ile ngoma ya Niso au Hidaya, ngoma moja atakayoichagua yeye, alafu pia tutarudi kwenye ngoma yake ya mwisho ambayo amerelease ambayo ni Kama Yote. Pata ladha kidogo kutoka kwa Pasha.
Okay. Kama pesa ushangai, gali kwako si thamani, unaendesha toka zamani, udanganyike na nini? Kama pesa ushangai, gali kwako si thamani, unaendesha toka zamani, zamani. Napenda penzi lako nalonipa, kama njiwa kambi nishapata, unanipa kile nachotaka baby, hula napo touch body unastuka, I love you girl, kwangu we malaika, napo touch body unastuka, I love you girl, kwangu we malaika, penzi unalonipa mimi sijitambui ni. I say ngoma ni so, na ilikuwa ni so kweli kweli. Imesumbua sana, I say. Imenipeleka mbali sehemu nyingi tofauti tofauti, imenikutanisha na watu wengi, ngoma kubwa. Na hata ukizungumzia kuhusiana na Pasha, mtu atakuuliza Pasha gani? Ah, ni so. Ah, okay. Kwa sababu ya nyimbo ni so. Na nyimbo hii ilifanya hata niipe album yangu jina la Ni So. Yeah, kwa hiyo ni nyimbo ambayo kubwa ambayo naiheshimu na ambayo naikubali na huwaga haichuji miaka yote. Yeah.
Hongera sana Brother Pasha, tukumbushe pia ngoma ya Kama Yote.
Ah, okay. Nipe utamu wa mapenzi, raha mpaka sijiwezi, waoneshe alichokupa Mwenyezi, tuwakomeshe wanaoharibu penzi. Nipe utamu wa mapenzi, raha mpaka sijiwezi, waoneshe alichokupa Mwenyezi, tuwakomeshe wanaoharibu penzi. Pasha mkali kati ya wakali na ni mkali zaidi ya wakali Tanzania, au sio bwana? Ndani ya Jicholauswazi ni noma.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicholauswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.